Haya, karibu sana mtazamaji katika episodi ya 6. Burudani inaendelea sasa. Wamemsubiri sana Miss Xia, lakini haonekani wala dalili za kuja hazionekani kabisa. Mtoto Guoguo akaanza kuonesha dalili fulani. Baba akamuita Guoguo, uliongea kweli na mwalimu wako Miss Xia wewe?
没有跟夏老师。
我说，
Akasema ndio baba. Sasa akamuelezea ilivyokuwa. Mwalimu alimuuliza shida nini? Mwalimu, leo ni birthday yangu na kualika nyumbani uje tule keki pamoja.
我亲生是果果，真的吗？
Leo ni birthday yako kweli?
那夏老
Ehe, kwa hiyo akakuahidi kwamba atakuja.
师说我的生
Akasema yeye anajua kama leo sio birthday yangu.
生日不是。
Amejuaje kwamba leo sio birthday yako?
老师可是全
Nakumbuka birthday za watoto wote darasani. Ndivyo mwalimu alivyomwambia. Akamwambia Guoguo, si vyema sana watoto kusema uongo.
可是谁？
Hebu niambie, nani amekufundisha kusema uongo? Akamwambia baba, Mr. Tao. Sasa ndo anamwambia mambo saa hizi. Mzee akaona huyu mtoto ni tatu mzuka.
鼻子将来可是
Sema unajua mtoto akidanganya pua yake itakuwa ndefu hivi kama Pinocchio. Sasa kitoto kimeshapata zawadi, kimeshapewa keki, nyama anakula yeye. Sasa baba amekula alichopanda. Umeona mambo hayo? Hii ni episode ya 6 mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Nina channel namba 2 inaitwa Mr Lukindo, channel ya YouTube. Unaweza kusearch tu kwa kuandika Mr Lukindo katika YouTube utaiona. Kesho yake kama kawaida, jamaa akamfuata tena mle jikoni. Mwambia vipi, nitakusaidia kupasua mayai. Basi kama kawaida mademu wale wanamletea, hebu tusaidie kupasua haya mayai. Amepata kazi sasa. Sasa kila mtu anampa kazi. Anageuka sasa, imefikia mahali hana tena raha. Anamuonesha jinsi mayai yanavyovunjwa, lakini anamwangalia sana. Vipi? Mbona unaniangalia namna hiyo? Anamwambia nakuangalia usije ukanitoroka.
我是真的很疑惑，喜欢做蛋糕呢？
Unajua unanichanganya sana. Kwa nini sasa wewe unapenda tena kutengeneza keki? Wewe si mtu wa mambo ya baseball kaka, mimi sikuelewi ujue.
那个何之间，
Na kwamba wewe ni ugomvi wetu. Kwani wewe na Yinke mna ugomvi gani? Hii kidogo ikamboa jamaa, anauliza maswali ya ajabu sana.
打完鸡蛋，添加面粉吧，
Shao Song, hebu sikia, nisaidie kukoroga hii.
再加热。
Nisaidie kukoroga na hii. Nisaidie kusaga hii chocolate. Nisaidie kublend hii strawberry. Nisaidie kukata ile tikiti. Sasa kapewa kazi kama zote jikoni. Tunaenda kukaa jikoni. Pewa kazi za jikoni. Akaanza kujitahidi kwa juhudi zote, pambana kweli kweli. Mr. Biggie Biggie, Bonge, mtoto wa Mr. Jiao. Sasa unajua babake ndo alikuwa anampenyezea umbea. Dogo naye anapeleka kila kitu, kila umbea anapeleka kwenye serikali ya wanafunzi. Sasa amemind kweli. Leo kaingia na hasira sana. Mtu pekee anabakiki darasani kujisomea sana ni Yinke. Yinke ndio tunamuona ameketi hapo. Akaanza sasa, okay, ameshaanza kuelewa rafiki yake yuko sawa. Sasa anashindwa kuelewa nini shida, nini kimetokea. Babangu bado kidogo angefukuzwa kazi.
你说我爸都当了5年的教导处主任，
Amekuwa dean of students kwa miaka 5.
什么？
Yule mwanamama aliyekuja amemchukua, amempeleka kwenye mambo ya logistics.
年好不好？
Si hata nimekuja shule kufanya nini? Kamwambia mbona wewe ndo una heri sasa.
不是教导处主任了。
Alikuwaga dean of students kweli, lakini image ya wanafunzi haikuwa nzuri.
心目中的形象。
Heri nafasi aliyopewa sasa hivi.
你看你说的对，
Yinke, kweli wewe unamaanisha uko sahihi, si ndio? Department aliyowekwa unamaanisha kwamba ni nzuri zaidi. I say Yinke, umenifungua macho, ngoja nikamwambie baba. Kaondoka haraka sana. Bonge bana. Haya, tunaelekea kwa mara nyingine tena katikati ya jiji. Mjengo ndo ule pale. Ndani pale palikuwa hapatoshi. Sasa angalia upande huu basi, bibie Miss Anna, ukumbuke ana jirani yake ambaye anaitwa Mr. Tao. Sasa hivi wanafanya kazi katika shule moja ambayo basi hiyo shule inaitwa Moon Island School. Sasa kuna mida imefika ya usiku fulani hivi, yani kama mida fulani saa 4 saa 5 kidogo, kama umeme ukacheza hivi. Yule bibie akawa ameamua kutafuta tochi. Mr. Tao naye akiwa upande wake akiwa anajaribu kwa namna moja au nyingine kuona namna gani anaweza kuangalia kipindi cha TV, kidogo umeme ukacheza. Akaanza kumuita mwanae Mr. Guoguo, hamuoni. Lakini alipokuwa ametoka hivi nje akaona pana mtu pale, akasema nani huyo? Ni nani anaye repair switch huko? Akamkuta ni yule Miss Anna. Wewe, nani amesema unaweza kugusagusa huko? Yule bibi akamtazama kwa macho mawili tu. Samahani, nilikuwa sijui kama ni wewe. Wewe vipi?
是教书，
Tangu lini mimi na wewe tukachat? Tumezoeana tangu lini? Kwanza mtoto kwanza alivyotupia. Kavaa kwanza kikitu yani kama kitight hivi. Mwambie wewe vipi, tunabishania nini? Mimi kwangu kumezima umeme, nimekuja kurepea.
公共这些电闸做实验啊！
Lakini hii si sehemu ya kufanyia majaribio. Wewe nani alikwambia kwamba unahitaji kurepea hapo?
Bibi hataki kusikia la mtu wala nini. Basi akafungua vile viswitch na nini kwenye circuit breaker. Sasa sijui hata anajua aguse kitu gani. Ni kama anataka kukata waya kama bomu vile. Kaangalia waya nyekundu, ya kijani.
那你喜欢的颜色啊？
We kwamba unajua wewe ni waya gani uipendi hapo, sijui ukakata likaipuka hapo. Basi bibi akaona anakata hii hiyo. Ah, kumbe akati. Akakaza.
原来是松了。
Inaonekana ilikuwa imelegea. Kaza ile nyekundu pale. Kuwasha namna hii, pakawaka.
亮了没有？
Naona sasa kule kumewaka.
小区都亮了。
Kwa hiyo wewe ndo utakayekuwa basi unatuzimiaga umeme. Hapana, simaanishi hivyo. Bibi yake kupiga macho kidogo tu unakosa cha kusema. Haraka akafunika pale. Anaona mambo yasiwe mengi. Umeona sasa mambo hayo? Bila shaka umejifunza. Sasa namulika mpaka na tochi machoni. Hii kidogo inamzingua sana jamaa. Akaona huyu mwanamama huyu tutashindwana huyu, siku sio nyingi. Lakini akajiuliza ametengeneza kweli?
个屁了这！
Huyu umetengeneza kweli wewe? Kwa kwangu ndo kuna giza. Akaamua kufungua na yeye. Kapandisha kwake nako pakawaka. Sasa kwake pamewaka, panazima tena kwa misaana. Basi mtoto kafurahi, baba wewe genius. Baba uko vizuri, baba uko vizuri. Kweli mwanangu. Basi haraka sana akavalishwa tule tusungura. Mtoto anapenda sana hiyo. Haya, nisomee story baba. Sawa mwanangu, utakusomea story. Akivaga hivyo ndo anamsomea story. Sasa kwake napo pakazima. Sasa ikawa ni mchezo. Unajua yule mwanamama sio mtu wa kushindana naye kabisa. Ukimletea kujua na yeye anakuletea kujua. Sasa ndo kama hivyo kwake pamezima. Inaonekana sasa pakawa ni mchezo. Huyu akiwasha, huyu anawasha. Huku panazima, huku panazima. Huku panawaka, huku panawaka. Ikawa ndo mchezo usiku mzima. Huyu anawasha, huyu anazima. Huyu yani ikawa ndio hivyo. Paka pana kucha usiku sana. Inaenda kuwa alfajiri kama hiyo, jua ndo linachomoza hivyo. Mapema kama hivyo unavyoweza kushuhudia. Ilikuwa ni mchezo wa washa zima. Lakini basi tunamwona kijana wetu, inaonekana pana kitu, pana guilt soul ndani yake, guilt mind ndani yake. Ana kitu fulani kanamsuta ndani yake. Na leo ni kama anakumbuka kitu fulani, mama yake alikuwa akitengeneza keki mara kwa mara. Tunamzungumzia Wutong. Inaonekana hata kupenda kwake kutengeneza keki ni baada ya kukumbuka sana mama yake. Mama yake alikuwa hamuhitaji Wutong au Yutong kama yale mabasi makubwa. Alikuwa anamuhitaji tu Tong, umeona eh? Sasa angalia. Anasema anapenda keki za mama. Mama alikuwa anapenda sana kutengeneza keki na sasa siku hizi inaonekana hayuko tena na mama yake. Hatujaonyeshwa kwamba nini kilimpata mama yake, lakini inaonekana moja kwa moja kwamba kijana alikuwa anampenda sana mama yake na walikuwa wapo karibu sana, yani yeye na mama yake. Hatimaye tunashuhudia anainuka polepole akiwa ana mawazo kwelikweli. Haya, tunarejea tena katika shule hii Moon Island. Moon Island. Sasa tunampata Bonge, alikuwa ameenda kumuulizia baba yake, lakini pale ndani anawapata Mr.
同学呢？
Xiao.
是
Na anaambiwa hapa sio sehemu ya mchezo hii, sio ofisi ya familia. Nimesema usiguseguse vitu hapa ndani. Tamuita baba yako sasa hivi.
叫白老师。知道了，白老师。
Sasa aliposikia hivyo kapiga makelele kama yote.
行了行了，去吧去吧。
Hebu ondoka bwana.
去。
Mtoto wa mzee wetu aliyopelekwa kwenye logistics anaitwa Mr. Jiao.
小白，
Oya Shabai.
小白，
Shabai.
你帮我上节体育
Hebu nisaidie kitu, panauma huko.
语文老师上体育
Wewe naye unaongea vitu gani? Mimi nawaza kuenda kufundisha saa hizi.
课了。
Mwanangu usiku sijalala ujue.
别，我都
Kivipi? Kwa sitaki nianze kuelezea mimi na vile vitu vinanikatisha tamaa, vinaniudhi.
怎么能这么不讲道理？
Kuna baadhi ya vitu tunabishana ambavyo si muhimu hata kidogo.
电闸，
Mimi yule mwanamke nilikwambia kaka, yani sijui hata nikuelezeje.
哎，你有没有？怎么就这么倒霉？
Yule mwanamke amechanganyikiwa eti.
做邻居，
Sijui anakuaje yani.
我敢惹他，他现在不惹我，我就谢天谢。
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu kwanza hata hivyo ni yani ningekuwa na hasira ningekuwa nishamkatakata.
搞好关系，考核标准嘛。
Sasa ujue yule mwisho wa siku ndo anaangalia wewe kazi yako unaifanyaje hapa kama mwalimu. Endelea kumpandishia tu.
从什么时候变成这样了呀？
Na wewe umeanza kumtetea tangu lini?
总有我去给他拍马屁。
Kwa hiyo ina maana huwezi kabisa kuwa upande wangu na kuwa upande wake.
哦，你夸张呢？
Mimi? Ndio. Unakuwa unaanza kuleta mambo ya mieyusho bwana.
Sasa ameanza kumaindiana na mwenzake kisa anamtetea sana Miss Anna.
你平时喜欢玩什么？
Kuna ile department wanaanza kumuona Tong akiwa anaendelea kufanya vizuri siku baada ya siku. Mademu akaanza kumsifia.
聊啊，还不过去干自己事儿。快点啊！哎，我好了好了。
Sasa angalia mwalimu Mr. Tao akawa anachungulia kuona hao vijana wawili wanaendaga jikoni kufanya nini.
你这给他扫一下。
Wewe mbona hujafanya kile nilichokuambia nimenyea yale matunda? Bwana, hiki chumba ni kikubwa, nataka nifanye kila kazi.
你说你成天赖在，
Sasa unakuja hapa kila siku ukae tu ufanye kazi yoyote. Maana yake nini sasa?
那走吧，
Wewe achana naye bwana.
反正他也不是甜甜社的。
Hakumbuki kabisa kwamba yeye ni department gani. Anakuja tu kusimama simama hapa.
你闹够了没有？
Lakini Baby Song, mbona inatosha hii kitu?
你都没答应我。
Wewe mimi siondoki kabla hujaniahidi kufanya kile nilichokuomba.
你重组棒球队。
Si unataka nikusaidie kuitengeneza upya timu yenu ya baseball? Akamwambia ndio, kwa juhudi zangu naomba tuungane. Sawa Wutong, nifundishe pia kucheza baseball basi baba, hata siku moja tu. Akamwahidi Wutong, siku moja tu mwanangu, naomba basi siku moja tu.
就一天。
Yani siku hii.
好。
Haya haya basi sawa. He, kweli umekubali eh? Kidogo sasa akaanza kurusharusha kila pahala.
你的消息。
Haya mtazamaji, ndipo tumeweza kuikamilisha tena kwa mara nyingine episode hii. Basi tukumbuke bado burudani lazima itaendelea. Hii ilikuwa ni episode ya 6 na bado mimi sijamaliza, bado naendelea. Kwa hiyo hebu hakikisha hauketi wala kukaa mbali na burudani. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani lazima iendelee kushamiri na tutakuja na episode inayofuata ikiwa ndani yake imejaa mambo mazuri na matamu. Nataka nikwambie inayokuja ni ndefu kweli kweli, itakuwa na dakika 21. Usikae mbali ili kusudi burudani hiyo isikupite. Mimi nitaendelea kuwa sambamba nawe hadi pale tutakaposema sasa tumefika mbali. Nataka nikwambie bado nina episode kama zote. Hacha usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu namba 2 kwa namna moja au nyingine, sije ukapitwa na uhondo. Hebu hakikisha hautaacha, maana yake ndio nilichokuwa namaanisha, hutoacha kusubscribe kwenye YouTube ya Mr. Lukindo. Mimi nitaendelea kuwa sambamba nawe, burudani itaendelea hadi tamati. Na usisahau basi unaweza kumiliki YouTube channel yako ukapata burudani wewe mwenyewe, hata kama huna muda wa kuupload, nipe kazi, mimi nitakuwa na kuwekea. Burudani itaendelea hivi siku zote hadi tutakapotimiza wajibu wetu kuhakikisha tumefika hitimisho. Tuna season hii hapa inaitwa Dr. Love. Hebu hakikisha basi mtazamaji unapita katika zile playlist zangu kwenye YouTube hii, alafu nenda kazitazame Dr. Love au kaitazame Boyfriend. Tukutane katika episodi inayofuata.